Nyumbani kwake Neema kama ilivyo katika onyesho la kwanza. Bella akiwa katika mavazi yake ya upishi yumo jikoni anaosha vyombo. Punde anaingia Neema.
Ha, Bella.
Unasema Neema, ah, Bella.
Neema, ha, Bella.
Bella anagutuka.
Abe, umenistua mpaka mikono inatetemeka kama nyuki mwenyewe.
Neema anacheka.
Haya, pole, akili zako zilikuwa mbali.
Bella, zenyewe zinawayawaya, katika umri huu kuna mengi ya kujua.
Neema, maisha ya sasa hayana finyu, yanamwendesha kila mtu kama tawi lisilosukumwa hadi likang'oka kutoka tagani na kupeperushwa na upepo. Tukisema ni umri tutakuwa tunasingizia. Ulimwengu wa sasa haubagui, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, wazee kwa vijana, waajiri kwa waajiriwa, wenye ajira na wasiokuwa nayo. Wote ukizisikia sauti zao ni sauti za kilio.
Baada ya kimya kifupi.
Vipi leo? Mbona kimya hivi?
Bella, mtoto ameshalala.
Neema, amekula.
Bella, tena vizuri sana, lakini leo ameingia akiwa mchovu, ninafikiri wamecheza sana.
Neema, walikuwa wanacheza au wanafanya mazoezi ya nyimbo kwa ajili ya siku ya wazazi shuleni?
Bella, wanaimba na kucheza vilevile, si unajua nyimbo za siku hizi ni mpaka warukeruke, si kama zamani.
Neema, kwani unazijua?
Bella, ninazijua sana. Basi naye Lemi kila akija kutoka skuli kabla ya chochote lazima kwanza anionyeshe miondoko na minenguo yote waliyofanya pale shuleni.
Neema, anajua kucheza?
Bella, anacheza vizuri, pia huimba vizuri.
Neema, mashallah, mbona hujapata kunionyesha?
Bella, nyakati zenyu zinapita. Ukija wewe, yeye ashalala na ukiondoka asubuhi bado anatumbua lepe la usingizi.
Neema, kazi hizi nazo ni kama safari ya hayati. Mwisho wake hakuna mwenye habari naye. Basi imekuwa mfano wa gurudumu kwenye gari la masafa marefu. Lenyewe hilo linasukumwa tu, linaviringishwa bila kupenda. Halina hiari wala muhitaji. Kazi yake ni kumenyana na ardhi, si pa mvua, si pa jua. Halijalishi kama kuna miba au mawe. Kwake mwendo ni wajibu. Yaani hata likachomeka haliwezi kupumua moto. Ndivyo maisha yetu yalivyo. Tunaendeshwa kama tiari. Upepo umetupiga tukiwa hewani huku mshika kamba pale chini anaona raha kwa sisi kuyumbishwa yumbishwa.
Bella, ndiyo maisha hayo, usipoyumbishwa unakaa mjinga, huwezi kuvuta fikra. Adha, wanasema, ndiyo chanzo cha uvumbuzi.
Neema, lakini maskini mwanangu hatuonani. Ninamwona tu akiwa usingizini. Sisemi naye, sili naye, sichezi naye. Uzazi gani huu sasa?
Bella anamtazama Neema.
Haifai kujihurumia wala kujililia. Shukuru tu kwamba una hicho kibarua na kwamba unarudi jioni ukamwona japo akiwa usingizini. Mimi nimeishi kufanya kazi siwaoni wanangu mpaka wamepevuka wakawa watu wazima na leo wote wana makwao. Dunia ya leo si kama ya zamani. Mambo mengi yanatuendesha badala ya sisi kuyaendesha.
Neema kwa sauti ya chini.
Hatuna hiari.
Bella, maisha ya siku hizi si maji ya kunywa, yana mashtaka tumbi zima.
Neema, hasa kwa sisi wenye asili ya madoa kukunyaa. Ni kama mti mchanga kwenye chaka la miti mikubwa mirefu. Tunaishi kutapia hewa na jua. Tunajitahidi kutoa shingo kila wakati kung'ang'ania mwanga huu.
Bella, la sivyo utaduma.
Kimya, anaendelea kuosha vyombo.
Ilivyonyesha leo hakuna mafuriko huko nje.
Neema, siyo sasa. Siyo sana. Leo ni kidogo tu.
Bella, si ajabu basi kwamba umerudi mara.
Neema, upo msongamano kidogo. Ningemwahi huyu kabla alale. Madereva wa humu jijini huingia kimuyemuye waonapo tone la mvua.
Moja kwa moja utazuka msongamano pasi na sababu.
Bella anacheka.
Maana magari mengi ni kachali tu. Unadhani umepanda gari kumbe kebe la mabati yaliyoungwa na kupakwa rangi. Mara nyingi sisi abiria hupanda rangi badala ya gari.
Neema anacheka.
Kweli, ila ninashukuru nimefikisha mama salama na nikarejea salama kwa wakati.
Bella, umempeleka wapi?
Neema, kwa dadangu Asna.
Bella, hivi alikuwa na dharura gani? Angesubiri hadi kesho ukampeleke.
Neema baada ya kimya.
Hata mimi sielewi.
Bella, ungemwacha mwenzangu tukapiga gumzo walau usiku ukawa mfupi. Siku ile alipokuja ulimtoa mara moja. Leo nilikuwa ninafikiri atakaa kidogo.
Neema kando.
Mungu wangu, huyu naye ana maneno. Ni mpaka alizamie jambo, hata taarithi isiyo kifani, sio budi kumweleza.
Kwa Bella.
Mila hizi zinatufanya watumwa, wazee wangu hawawezi kulala kwa mke wao.
Bella, hayo ni ya kale na ya kale hayanuki. Wengi hawafuati tena mila hizo. Walimwengu sasa wanavaa sare moja.
Neema mwenye mawazo.
Si neno, nitajitahidi kumshawishi siku nyingine akae. Ninajua katika umri wenu mna mengi ya kupashana.
Bella, nitafurahi sana.
Amemaliza kuosha vyombo.
Hii ndiyo tamati, tumeiaga siku.
Neema, Bella, kesho nitaondoka mapema. Jogoo wa kwanza akiwika huwa umeanza maandalizi. Kwa hivyo jihimu.
Bella, kawaida huo ndio wakati wangu, usitie shaka, kila kitu kitakuwa tayari.
Neema, haya, twende tukavipumzishe vyombo.
Bella anazima taa huku akiondoka kwenda kulala.